Kanuni ya 36(5) inahusu mpangilio wa shughuli za Bunge. Katika mpangilio wa shughuli za Bunge huwa zinasema no, 36(4), shughuli za Bunge zitaendeshwa kwa mpangilio ufuatao. Ya kwanza, kuwaapisha wabunge wapya kiapo cha uaminifu. Ya pili, kama kuna taarifa ya rais, hizo zina take precedence kabla ya shughuli nyingine yoyote. Alafu kama kuna taarifa ya spika, alafu kama kuna kuwasilisha ombi, alafu kama kuna hati za kuwasilisha bungeni, ndio maana watu wanaanza na kuwasilisha hati hapa. Alafu maswali kwa waziri mkuu na maswali mengine ambayo taarifa zake zimetolewa kabla na kadhalika na kadhalika, hoja za mawaziri na kadhalika. Huo ndio huo mpangilio. Huo ndio huo mpangilio. Sasa katika mpangilio huo mtaona shughuli ya kwanza ya bunge lolote la siku yoyote, ya kwanza huwa ni kuwaapisha wabunge wapya kiapo cha uaminifu. Sawa jamani? Kwa kuwa hiyo ndio shughuli ya kwanza, basi leo tuanze na shughuli hiyo hiyo. Katibu wa Bunge,
Kiapo cha uaminifu, Mheshimiwa Dr.
kiapo cha uaminifu.
Stergomena Lawrence Tax.
Nianze. Mimi Stergomena Lawrence Tax naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana Mheshimiwa Bunge. Baada ya mapema leo kupokea taarifa ya kwamba Mheshimiwa Stergomena Lawrence Tax ameteuliwa na Mheshimiwa Rais katika nafasi zake zile kuwa mmoja wa wabunge wa bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio maana tumeanza na shughuli hiyo, na nichukue nafasi hii kukukaribisha sana na kukupongeza sana kwa kazi kubwa ambayo umemaliza kuifanya katika ya kuwa katibu mkuu wa SADC. Umetujengea heshima kubwa na tunafarijika sana na tunasikia fahari kubwa kwamba sasa wewe ni miongoni mwetu. Karibu sana nyumbani.